Angu, yani nimeteseka sana, nimeteseka kwa muda mrefu. Sio kwamba naacha kwa sababu yote, ninachoogopa hawa, kila hila wanaonifanyia inashindikana, wasije kuniua hawa. Mi na watoto wadogo nasomesha, mi maskini, familia yetu maskini, mi ndo nawaangalia wazazi wangu, nawaangalia watoto wangu, hawa watakuja kuniwekea hata unga. Jana wameenda kumsingizia eti nilikuwa na Ghalibu, naenda leo ushahidi Moa na mbele Minara ilisoma eti Kigamboni na Posta, kwa ulivyotoka Posta na Ghalibu kenda kambi ya Yanga. Is it fair kweli? Mimi naweza nikaisaliti Simba mimi? Kwanza sikuenda Posta, sikuenda Kigamboni, uongo. Alafu wanatunga baadaye, naisoma simu ya yule askari alioletea inaonyesha ni tarehe 7, eti wao wanatengeneza ni tarehe 20, wakati simu nimeona mwenyewe imesoma mimi nilikuwa kwanza, kwa nini nifuatilie kiasi hicho Posta nikienda Kigamboni? Kasaliti klabu yote watakuchafua. Siwezi tena, siwezi. I'm sorry, naipenda Simba, nilichokitoa na Simba wanajua, basi inatosha. Nalipwa 700, sina contract, sina chochote. Nimejitoa kwa klabu kwa nguvu kubwa. Dhulma wananifanyia, dhulma wananidhulumu. Mungu atanilipia, Mungu atanilipia. Wamedhulumu, Mungu atanilipia. Mimi Muislamu safi, Mungu atanilipia, nakuhakikishia, I promise you, Mungu atanilipia.
Nimeona bora ni mjibu wa mdogo Manara katika clip yake ambayo imekuwa ikizunguka akitoa maneno makali kumshutumu CEO. Mimi kwa kweli imenikera vibaya sana, na nazungumza kama Zakaria, sio kama kiongozi wote wa Simba, kwa sababu najua Simba ni kubwa sana, haiwezi kumjibu Manara, lakini mimi nitamjibu kwa sababu imenikera, nimechukia na imeniudhi. Njia ambayo Manara anaitumia katika kutatua matatizo, whether ya kwake ni ya binafsi au vipi, sio mazuri, ni very unethical, imekosa maadili kabisa. Huwezi kugombana wewe na kiongozi wako wa kazi alafu ukaanza kutoa clip hizo kusambaa zikasambaa kwenye public, kwenye mambo ambayo ni ya ndani. Kama hakuridhika na jambo lolote ambalo CEO amelifanya, na yule ni binadamu kama wengine, anaweza kuwa amekosea, amemkosea Haji kwa namna yoyote, lakini sio namna yote itumia. Angeenda mwenyewe kumuona, au kama vile haitoshi, alikuwa na nafasi ya kuweza kuenda kwenye ngazi za juu, angeweza kuleta malalamiko yake kwenye bodi. Manara anapenda sana pia kulalamika kuhusu kulipwa 700,000, sijui miaka mingi anateseka na vitu kama vile. Mimi sielewi kwa nini alalamikia jambo ambalo analielewa wazi haliko vile. Ana muda mrefu amepewa mkataba wa milioni 4, hataki kusaini. Kwa nini? Ajibu hilo swali kwamba kwa nini hataki kusaini huo mkataba. Mimi naweza kuwapa jibu, ni kwa sababu hataki kujifunga mkataba na Simba, kusudi aendelee kutumia mikataba yake mingine alionayo, ikiwa pamoja na mkataba wa GSM. Sasa anapokuja kutoa clip kama hii wakati tunaingia kwenye dabi, anataka tusafiri vipi? Tafsiri tunayopata moja tu ni hujuma. Nia yake ni kutuhujumu. Ametumwa na nani? Tukianza kuunganisha mbili na mbili tutasema ametumwa na hao wanaowatumikia huko. Sasa yeye akisema malipo anayoyapata ni kwa kazi anazozifanya, tutajua vipi? Lazima ajue wapi pa kutenganisha kazi za Simba na wapi kazi nyingine. Asaini mkataba wa milioni 4, asifanye kazi sehemu nyingine. Sasa matokeo yake ndio haya. Nani atamwamini anachokisema sasa hivi? Anaweza kuwa ametumwa na hao ambao wanamlipa. Angalie sana haya mambo. Mtu anapelekwa kwenye michango ya harusi, anapewa pale milioni 10, milioni ngapi, anasema alikuwa anapewa mchango wa harusi, kumbe ilikuwa ni hongo kwa kazi fulani. Tunajua mambo yanavyotokea. Sasa kitendo chenyewe peke yake cha yeye kutoa hiyo clip yake wakati tuna dabi katika siku mbili tatu, hiyo peke yake ni hujuma kubwa sana. Ametumwa, anajua jinsi gani itadisorientate watu, alafu bado ameitoa.
Haina excuse hata kidogo. Mimi binafsi nimechoka. Nimechoka na tantrums zake za kila mara, kama mtoto mdogo anakataza kufanya jambo, yeye anaendelea tu kupiga, ukimkaripia anapiga kelele. Haifai hata siku moja. Na sijui kama nani watamchukulia tu, lakini binafsi mimi nafikiri kama najiona yeye amekuwa mkubwa kuliko Simba, basi ni muda umefika sasa hivi aonekane kwamba yeye ni mtu wa kawaida tu kama watu wengine. Mimi mwenyewe ni expendable kwa upande wa Simba. Hakuna mtu ambaye yeye anaweza kudai kwamba yeye hawezi kutoka Simba au Simba ni ya kwake yeye. Sisi sote tuko pale kwa madhumuni ya kutengeneza Simba iwe bora na iweze kupata mafanikio makubwa. Utafanya pataje mafanikio ukiwa unatoa clip za namna hii kwenye public? Ni jambo la hovyo kabisa, na natakiwa, sijui hata kama atalijutia au kama ataomba radhi au atafanya nini. Lakini mimi ningetaka kwamba Simba safari hii isikalie kimya hili jambo, kwa sababu itaonekana kama anaogopa huyo mtu. Anaogopa kitu gani? Yeye ni nani? Simba imeanza mwaka 30 na ngapi huko nyuma watu wame
Barbara, unachonifanyia ni kitu kibaya sana. Una chuki mbaya sana kwangu, una chuki ambayo sijawahi kufanyiwa na mtu yoyote. Umenifanyia chuki kwa miaka yote toka umekuwa involved katika mambo ya Simba. Una chuki ya hatari, yani chuki yako, yani naogopa hata kula chakula mbele yako. Yani haki ya Mungu na kueleza ukweli kabisa, siwezi tena kufanya kazi na wewe. Juzi mimi nilikuwa nataka kuwaaga washabiki wa Simba na naacha, sio kwa sababu ya mtu yoyote. Watu wengi wamenirai usifanye hivyo, usifanye hivyo, timu hii sio ya Barbara, ikiwemo Mohamed, lakini nilikataa kata kata na nimekubali ushauri wa watu basi, kwa sababu kweli hii timu yani sio timu yako, siwezi kuacha kwa ajili yako, lakini nafika mahali sasa, acha niache na kuachia hii timu. Roho yako ni mbaya kwangu kupita kiasi, una chuki ya hali ya juu Barbara, na wewe unapenda sana kuonyesha wewe ni mtu mahiri, unafanya kazi, wewe ndio Simba. Barbara, mimi of all the people haiwezekani nikajihusisha kwa namna yoyote na kuifedhehesha hii timu au kuiuza, haitatokea kwa pesa yoyote. Barbara, labda wewe unifahamu vizuri, mimi sinunuliki kwa thamani ya pesa. Waliofanya kazi na mimi miaka yote waulize, wananijua, sinunuliki, sina value hiyo. Barbara, pambana na watu ambao wanahujumu timu hii. Mimi siwezi, usiniingize katika mtego hiyo. Unataka kunifedhehesha watu gani? Mimi nilikuwa wapi posta? Nilikuwa jana, nilipita migari yangu hata posta. Unanidhalilisha mara Kigamboni. Mimi naendaje Kigamboni? Kwa hiyo mimi nitoke posta kwa gari tunaenda kwenye kambi ya Yanga Kigamboni. Yaani unaongea vitu vya hovyo, unapenda kunidhalilisha kila siku. Barbara, kitu kimoja nikuhakikishie, sitaki kusema jambo lolote wiki hii, acha tumalize mechi. Lakini Barbara, hujawahi kunisikia nikizungumza. Kama wewe unadhani unaweza kunifedhehesha mimi Barbara, yani maneno nitakayosema juu yako utachia mwenyewe hicho cheo. Barbara, unadhalilisha wafanyakazi. Ndio maana wakati mwingine kumbe kuna watu wanakutukana kina Kashembe. Yani wewe ndio unajiona Simba kuliko watu wote. Mimi naweza nikafanya vitu vya ovyo hivi. Kwa nini kila siku unapenda kunidhalilisha? Juzi umeniambia Simba haikuhusu, mara hii kwa nini wewe kila siku Haji tu? Una shida gani na Haji? Shida yako unajua unataka umaarufu kinguvu, kwa hiyo unataka kunishusha mimi, unidhalilishe, uharibu reputation yangu, upate umaarufu. Barbara, hutaweza. Kumbuka yuko Mungu. Kumbuka nimewekeza jasho langu kubwa Simba. Kumbuka umenitumikisha miaka mingapi bila kwa mshahara, bila mkataba, na unanilipa 700. Barbara, uelewa kuna kusema nikaenda Kigamboni. Jana nilikuwa chini, nilikuwa na wazee, nimeenda kule naenda kutoa sadaka Kariakoo kwa wazee wangu, unaambia hata kujibu nguvu zikaniisha, nikabaki kucheka tu. Leo unakuja kusema vitu vya kijinga vingine hivi kwamba nimeenda Kigamboni. Kwa nini we kila siku ni Haji Haji? Amekukosea nini? Hebu niambie nini kosa langu? Asubuhi naamka na meseji yako ya kwanza nakuta vitu vya ovyo kama hivi, eti nitajuta. Utanifanya nini Barbara? Kwa unapenda kunitisha wewe? Nini utakachoweza kunifanya mimi Barbara? Wewe niambie nini utakachonifanya? Huwezi kunisingizia mimi Barbara. Mimi nimetengeneza imani yangu kwa washabiki wa Simba. Huwezi kuharibu reputation yangu
Kwa upuuzi unaonifanyia kila kukicha. Barbara, I promise you, I'll promise you. Tuombe uhai na majaliwa. Niombee uhai na majaliwa. Na hii clip unawatumia watu wote wa Simba, viongozi wote wa Simba. Kila siku unanitengenezea sinema hiki, najua vitu vyote unavyonifanyia mimi vyote. Lakini Barbara, I promise you, utakuja wewe sio mimi nitajuta, wewe hutajuta. Lakini Barbara utaondoka Simba. Utaondoka Simba. Umenikuta nimeitumikia klabu kwa uaminifu. Nimetumia nguvu kubwa kutengeneza brand ya klabu hii. Nimeilinda, nimeitetea kwa kila hali hii klabu. Wewe huwezi kuja tu from nowhere wewe kuniambia mimi Simba naihujumu. Wewe unaweza kunitukana, matusi hayo kwangu. Matusi hayo. Barbara, utalipa hili jambo. Hili nakwambia utalipa. We nani unajiona? We nani? We kila siku una wafanyakazi wote umeondoa. Unatamba wewe ndo mwenye timu na Mohamed. Sawa, tutawaambia washabiki wa Simba. Wewe si unataka kushindana na mimi Barbara? Barbara, nitakuonyesha sasa nani mwenye nguvu baina yangu mimi na wewe. I'll promise you Barbara. I'll promise you, nakwambia nitakuonyesha. Wewe si unasema wewe ndo mwenye timu. Wewe unaweza kuhujumu Simba mimi? Wewe uje jana unajifanya unajua Simba, unajua Simba chote, unakijua nini kuhusu Simba wewe? Kwa nini unapenda kunifedhehesha kila siku wewe? Koma.